Habari gani mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata updates zinazohusu masuala ya teknolojia, website, applications pamoja na mambo ya kuedit. E bwana, kwa siku ya leo nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukatengeneza special ringtones kwa mtu ambaye ni muhimu kwako katika mtandao wa WhatsApp. Endapo unataka ringtone hiyo iwe inamtambulisha huyo mtu, endapo utaisikia ringtone hiyo ujue kuna mtu fulani ambaye umemwekea hiyo ringtone, basi ndio amekutumia message kwa wakati huo. Hiyo ni ringtone special ambayo utaiweka wewe katika huyo mtu ambaye utakuwa umemchagua wewe, hiyo ringtone iwe inaita. Yes. Yaani nikimaanisha ringtone au nyimbo ambayo utakuwa umemchagulia wewe kumwekea huyo mtu iwe kama ni ringtone itakayoita kupitia mtu ambaye umemsave wewe. Nenda katika WhatsApp account yako, ibonyeze. Baada ya kuingia katika menu ya WhatsApp yako, tafuta huyo mtu ambaye unataka kumwekea ringtone yako special. Mfano mimi nataka nimwekee huyu hapa. Yes, utabonyeza hilo jina lake na kisha utaenda katika profile yake, utaibonyeza profile ya huyo mtu. Baada ya kuja profile yake, utashuka, utatafuta sehemu ya notification, utabonyeza hapo. Utakuja sehemu ya notification kama unavyoweza kuona hapo, notification tone, utabonyeza hapo. Sasa hivi kuna nyimbo ambayo imekaa inaitwa default ringtone. Sasa nataka nibadilishe, nitaweka hii hapa ambayo imeandikwa Egil. Nitabonyeza hapo Egil, kisha nitaipiga okay. Kama unataka kuchagua nyimbo yoyote ile ukiachana na ringtone ambazo zipo hapo, utashuka chini kabisa huku utaona sehemu ambayo imeandika add ringtone. Ukibonyeza hapa itakupeleka kwenye faili zako za simu na utaendelea kuchagua nyimbo ambayo unaitaka. Kwa hiyo nitaiweka hiyo Egil kama unavyoweza kuona hapo. Na ili nikuhakikishie kwamba hii sio zile ambazo zitakuwa zinalia kwa ujumla na watu wengine. Ukirudi nyuma hapa, ukienda katika sehemu ya vidoti vitatu hapa, ukaenda setting, ukaja sehemu ya notification hapa, ukibonyeza utakuja kwenye notification hapa, utaona imebaki notification ile ya ambayo ni default notification na sio ile Egil ambayo nimechagua mimi, kama unaweza kuona hapo. Kwa hiyo utaachana na hapo, ukirudi tena ili kuhakikisha kama ile notification na ringtone yetu ipo pale. Ukiingia kwa yule mtu ambaye ulikuwa umeiseti, ukaja kwenye profile yake, ukaja kwenye notification, ukaja kwenye notification tone, utaona Egil ambayo tumeichagua sisi ndio ipo na sio default ile ya juu hapa. Kwa hiyo utakuwa umemwekea nyimbo yake special kabisa. Endapo itakuwa imeingia message yake, utakuwa unaona utakuwa unaisikia hiyo nyimbo ambayo umeichagua wewe ikiwa inaita na sio nyimbo zingine. Kwa hiyo utakuwa unajua ni mtu gani ambaye amekutumia message kwa wakati. Unaweza ukawawekea wengi zaidi ambao una umuhimu nao au ambao utawachagua wewe kuwaweka, basi utakuwa unaendelea kuwaweka ili kupata sound tofauti na watu wengine ambao umeweka wapo katika WhatsApp yako. Yes, hii ni Big Talent TZ. Katika tips ambazo nimekupa mtazamaji kwa siku ya leo ni hiyo hapo. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kupata tips mbalimbali zinazohusu masuala ya tech. Nikuage kwa sasa, tukutane baadaye. Usiache tu kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya. See you.